Mtazamaji wangu, ningependa nikufahamisha kuwa ripoti tunazokuandalia kwenye deski letu zinatokana na maoni, madai na tetezi za Wakenya, ikiwemo chapisho zao kwenye mitandao ya kijamii. Hivyo basi sio msimamo wa channel hii ya NEMU Media. Lakini kabla nikueleze tuliokuandalia siku ya leo, naomba uweze kubonyeza kidude cha kusubscribe. Je, unajua kuwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma anaweza kuondolea kesi wakati wowote hata kabla hukumu halijatolewa? Tukio hii si tofauti na lililofanyika siku ya Alhamisi mnamo tarehe 12 mwezi wa Novemba, ambapo mwanasiasa na mhubiri wa kujitangaza Maina Njenga aliondolewa mashtaka na mahakama ya Nakuru. Maina Njenga alishtakiwa kwa makosa ya jinai ikiwemo umiliki wa silaha usio halali, kuunda mkutano haramu na kuwa mwanachama wa kikundi marufuku. Aidha, koti lilisema limekosa ushahidi wa kutosha. Kwa mujibu wa chapisho moja la Twitter nikinukuu, DPP withdraw Maina Njenga case, freedom is here, ulizua gumzo na hisia mseto kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakidai kuwa kuachiliwa kwa Maina Njenga ni baadhi ya mikakati ya kisiasa ya Rais Ruto ya kutaka kushinda tena nyoyo za wenyeji wa Mlima Kenya. Mwingine hapa akisema kuwa Rais Ruto anakusudia kutumia Maina Njenga kukwea mlima ifikapo uchaguzi wa 2027 baada ya kutambua kuwa Kithure Kindiki hana ufuasi wa kutosha katika eneo hili. Na mtazamaji wangu, ningependa nikuache na baadhi ya maoni na madai ya Wakenya katika mitandao ya kijamii kuhusiana na swala hili.